Vipi huko? Ushafanya fanya mambo yako?
Mambo gani hayo?
Dadangu, lakini siku hizi una roho mbaya wewe. Usipoolewa wewe, maanake sasa wewe ndio weka visingizio vyote mpaka mimi mwenyewe nakaa sina amani kabisa kwa hii boma.
Oh.
Mimi nakushangaa.
Mimi yaani wewe hivi ulivyo wewe mtu mzima, jiangalie vile ulivyo. Umetoka hapo ukiwa kama mtu mzuri, mtu mwenye heshima zake. Mambo gani hayo? Eh? Tena nataka ati nifanye mambo. Mambo gani?
Ulikuwa unataka nilete heshima kwani nakuoa wewe.
Sasa sikiza, sikiza, tuheshimiane. Naona tumeanza kukoseana heshima, si ndio?
Mtoto mdogo basi unipiga msomo kama hivi mwanangu.
Sasa mimi mtoto mdogo ndio maana nakupigia msomo kwa sababu ya nini? Wewe hujiangalii. Wewe kazi ni kulewa, asubuhi mangweni, usiku mangweni, mchana mangweni. Wataka nini wewe?
Ushanipata sumu wewe kwenda kununua pombe wewe. Ama unaona wivu kwa vile mimi naendelea kunawiri wewe unaendelea sasa wewe fanya hivi eh? Tafuta mume olewe utoke kwa hii boma kabisa.
Na wewe tafuta mke, tafuta mke.
Mimi nakwambia wewe. Shughuli zako wewe. Mimi mpango wangu usijaribu kuingilia mpango wangu kabisa wewe. Angalia mpumbavu. Sasa wewe usikiza nikwambie kitu kimoja eh? Nakupa wiki mbili hivi utafute mume ukaolewe. Na kama hutaenda mimi nakwambia nakutoa mwenyewe lazima utafute mume. Sijui kwenda kwa usitatize, kwenda usitatize.
Na wewe hizo wiki mbili uoe, uoe. Una adabu kama nini? Mwangalie vile.
Yangu sikiza nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi wewe nakupenda kama mdogo wako. Na tena mimi nakutakia mimi nakutakia mazuri kila siku.
Ndiyo naijua mimi kakangu.
Sasa natembea tembea katika pita zangu ninapatana na mjomba fulani, basi anaenda na anasema kila siku ankuota, basi anasema mimi nakwambia dadangu, mimi nikuoleka na yule. Mimi nakwambia shida zote zinaishi.
Sasa kwa hiyo kakangu uko atakaje?
Sasa kwa wako nikimwelezea hivi hataki kunielewa. Wewe na huyu mdogo nawe pia nakwambia kwa napata mtu ana hela pia unataka kunielewa.
Sikia sasa cha kukwambia.
Hata ushanichokesha.
Kama wewe umeenda kulewa kule kuja kunikorofisha mimi mambo ya ndoa ndoa, acha nikwambie kitu kimoja. Mambo ya ndoa siyataki, hata huyo mtu aniambie sijui sitaki.
Hamna akili nyote.
Ikifikia wakati wake muhimu wa mimi kuolewa nitaolewa.
Hauna akili wewe nawe pia wewe na dadako mimi kwa hivyo wewe na dadako na mamako shughuli zenu huku.
Kwa hiyo
Mimi hata hii boma naona nitaachia tu niende shughuli zangu. Kwenda huko.
acha nenda nenda, oa, wacha kulewa.
Nawatakia mazuri lakini hamuoni. Kwenda huko.
Mwangalie mwanamume huyo.
Hamtaki kunisikiza mimi mtanisikiza nani? Hamtapata tena ndugu mzuri kama mimi.
Hata kusikiza mpaka ile siku utatuletea wifi hapa, tutataka wifi. Si kila siku tutakuwa tukufulia mavi hapa.
Ah, kwenda huko.
Tutakufulia mikojo, tutakutolea godoro nje kila wakati.
Mimi nakiona kina akili kupata hakina akili yoyote si kitu nayo pia. Akili yake mfano kama dadako wewe.
Siolewi, nakwambia siolewi.
Kwenda huko kwenda shughuli.
Oa wewe kwanza. Mwanamume usio na akili, mwanamume suruali. Brian,
Ah, Juliet, vipi?
niambie. Tangu lini? Yaani tangu lini ukaanza kupiga picha kuona kule mjua?
Ah, mimi kuongea nini kama itanifanya nini huko kwa
Mimi venye namjua venye yule mlevi. Utaje upige mpaka umalize.
mimi akupigwe mimi. Unajua niko fiti vibaya. Yaani akija kwa maplo mwenyewe anashukuru.
Kwa hiyo sasa hii akija sasa hii
Ni aje kwani kuna shida gani?
mimi namjua Brian vizuri. Kwa hiyo akija mimi nakimbia zangu ndani na kuacha naye hapo kabisa. Kwa sababu hii ndio mida yake sasa hii yuaja hivi.
Hamna kitu wewe.
Yuko Mangweni.
Kama yuko Mangweni basi lazima nisipige tuingie na
Tuingie wapi basi, lakini sasa nina chumbani na kuja kwa kitu ndio mimi ndio naye. Sasa hujanipigia simu
So, acha nikwambie, sasa iko hivi, mimi niko fiti tuoane. Manake mimi hapa tena kujulikana mambo ya tabu
Unafikiria kutoka katika
mimi najiona sasa niko fresh, naona niko na pikipiki hapa, niko kazini kama ni
si hoja. Yaani umejipanga kabisa mpaka wajua yule kakangu ni vile alivyo leo.
mimi kama pesa niko nazo tayari. Akija hapa tuongee na wazee nini nini.
Mimi sina shida, bora tu kama uko ready uniambie ni siku fulani na fulani na fulani na jamaa hivi hiyo siku mpate chake kwenda.
Sawa, basi mimi nitakuja, acha niondoke nikachukue mzigo yangu, lakini tutapatana.
Mambo kama ni kwa hayo
Kuna Mimi nilikwambia kuwa nina mtu wa maana nataka kuoa, at least nitajua maisha yako. Maisha yako yenyewe ndio haya haya.
Sasa kama mimi kama wewe
Nakiongea sitaki ongea. Sawa? Leo sijaonja, leo niko soba kabisa. Na nikiongea sitaki kuongea. Maana nitakuweka kofi mpaka mamaka kusahau wewe. Sawa? Kwa mjeuri mimi siku hizi, ushangalia wewe ndio maana mjeuri siku hizi. Wewe una mimi kalako. Nakushika miaka mingi wewe.
Lakini kaka pia mimi nisikize.
Nikusikiza nani?
Wewe
Nakutafutia mtu wa maana, hutaki kuelewa tu, simama na bwana wewe. Wewe unataka nini? Ama nataka kubembeleza kutia mimba kukimbie. Wakati naona kwa nje wafanya hivi.
sivyo, lakini kaka yule ni tofauti, si kama hao wengine.
Ah, utofauti ni tofauti.
Waambiwa si lazima uwe na mtu wa pesa ndio mwenye atakulinda. Hao rafiki yangu mwingine ninamwona alikuwa na mtu wa pesa, lakini haya matatizo yenye anapitia mimi sitaki.
Hebu toka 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 mbele yangu, nenda huko, nenda huko.
Mimi siolewi na
Maana nakupiga teke wewe mpaka ufanye nini, ufanye mwili wewe mpumbavu. Na kirudia tena kama kirudia.
Wewe sijui ndo waitaka nipige hata sikujui. Wamtakia nini dadangu wewe? Wewe si nakuwa na dadangu Juliet.
Ni yule Juliet ni mteja wangu kila siku anibeba naye amfuatilizia
Wambeba ya kulipana nini? Maanake hapai pesa ya kulipa bodaboda.
Tunampa lift tu, kwani lift bei gani?
Hivi hii bodaboda yako ya CDF.
Dadangu yataka, lakini mwambie mwenyewe
Sikiza nikwambie, dadangu muache asome. Usidhanie ni kama hivi vinyangarika vya mtaa wenu. Wewe kazi ni kutiatia watoto watu mimba tu.
wewe uliona na
Ule mzee wa mtaa, una mtoto wa mzee wa mtaa unamtia mimba wewe.
wewe ulikuwa nikimtia mimi.
Sasa sikiza nikwambie, tena ole wako ni kuone na dadangu wewe. Kwambie wewe umeanza kupata vi 50 50 juzi na jana, waona wajua wewe mwenyewe hapo ulipo bado mamako hata pengine yakuosha. Tuheshimiane. Achana na dadangu, mwache dadangu asome. Kama una haja na yeye, ng'ang'ana, tafuta kazi nzuri na yeye umpatie time yake asome. Nisikuone karibu na dadangu, ama si mimi nitakayekufuata nikuonye.
Sawa basi, usipige kelele, nishakuelewa wewe. Mimi dadangu sitamfuatilizia, ila wewe umwambie yeye ache kumfuatilizia fuatilizia kila pale akiniona yeye mbio mbio ataka kumfuata. Kwani wewe ni nani wake?
Sasa si wewe ndo unayemwita ukimpa lift?
Mimi simtaki yule dadangu. Namuita sikatai, lakini angalia yaishi hapo leo. Kwa leo pole bana, nisamehe, naomba
Nisikuone na dadangu. Nikikuona naye tena nitakufunga wewe. Ukitoka naye
basi kisha hapo.
nitakufunga, nimekwambia nitakufunga. Ukitoka ndani mkate utakuwa tena.